Hali gani mwanafamilia, na natumai ubuheri wa afya tele kabisa. Sasa nimekusogezea msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara hadi hivi sasa. Tukianza na nafasi ya kwanza kabisa. Nafasi ya kwanza kabisa inashikiliwa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi, yani Simba Sports Club, ambao wenyewe ndo nafasi ya kwanza hadi hivi sasa kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, huku wakiwa na pointi 6. Na nafasi ya pili inashikiliwa na Singida Black Stars, walimalizeti hawa kutoka Singida, na wenyewe wameshika nafasi ya pili wakiwa na pointi 6. Na nafasi ya tatu inashikiliwa na JKT Tanzania ambao wana pointi 5, na nafasi ya nne inashikiliwa na Wanajangwani, yani Young Africans, yani wakiwa na pointi 4, na nafasi ya tano inashikiliwa na Azam Football Club au Azam FC wakiwa na pointi 4, na nafasi ya sita inashikiliwa na Dodoma Jiji ambao wenyewe wana pointi 4, na nafasi ya saba inashikiliwa na Mashujaa Football Club na wenyewe wakiwa na pointi 4, na nafasi ya nane inashikiliwa na Mbeya City na wenyewe wakiwa na pointi 4, na nafasi ya tisa inashikiliwa na Namungo Football Club wakiwa na wenyewe na pointi 4, na nafasi ya 10 inashikiliwa na Mtibwa Sugar, yani Mtibwa Sugar wakiwa na pointi 3, na nafasi ya 11 ikishikiliwa na KMC Football Club wakiwa na pointi 3 pia, na nafasi ya 12 inashikiliwa na Tanzania Prisons ambao na wenyewe wana pointi 3. Nafasi ya 13 inashikiliwa na Coastal Union wakiwa na pointi 3, na nafasi ya 14 inashikiliwa na TRA United Sports Club ambapo awali ilikuwa inatambulika kama Tabora United na wenyewe wakiwa na pointi 2. Nafasi ya 15 ikishikiliwa na Pamba Jiji ambao wana pointi 2, na nafasi ya mwisho kabisa inashikiliwa ambao ni 16 inashikiliwa na Fountain Gate ambao wenyewe wana pointi 0, yani michezo yao yote wamepoteza walioicheza kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara. Inaonyesha ni kwa namna gani wapo katika sehemu ya hatarishi hasa kushuka daraja endapo mambo ya haya yakiendelea hivi hadi msimu wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Japokuwa msimu bado kabisa ndo unaanza, kwa sababu hata ukiangalia yule ambaye kinara wa Ligi Kuu Tanzania Bara point ambazo anaziongoza ni point 6, yani mechi mbili tu ambazo kashinda. Kwa hiyo kwa Fountain Gate bado wana chance kubwa kwa hasa hizi timu ambazo ziko chini chini ambazo zina point ambazo hafifu. Kwa hiyo naweza kusema kwamba wana kila sababu ya kufanya mabadiliko ili kuhakikisha kwamba wanakuwa hawawi hatarini, hasa kuendelea kupunguza pointi hasa kwa kupoteza michezo yao. Kwa hiyo huo ndo msimamo wa Ligi Kuu hadi hivi sasa, huku Wekundu Msimbazi wakiwa kinara kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, na kama mambo yakienda hivi basi huenda tukaona maajabu kwenye msimu wa Ligi Kuu mwaka 2025 2026, tukashuhudia bingwa mwingine mpya baada ya Young Africans kushikilia au kuchukua ubingwa mara 4 mfululizo. Kwa hiyo mwanafamilia, niendelee kukukumbusha kwamba usisahau kubofya maneno mekundu yaliyoko chini ya video ili uwe wa kwanza kabisa kupata habari zetu punde tunapokuwekea.